Muendelee kunyamaza.
A funeral service in Kwanza, that is in Trans Nzoia County, attended by the National Assembly Speaker Moses Wetangula, turned ugly and chaotic.
Na ninaomba Mheshimiwa Papa wa Roma atupee kibali na ruhusa, kwa sababu penye imefika lazima tuonane mundu umundu. Mheshimiwa Spika, watu wakipewa nafasi ya kuwa viongozi, kupeana uongozi kwa watu, huwezi enda kwa matanga na mipini na mawe. Kweli si kweli? Kiongozi anaongoza kwa matawi na heshima. Ndio mimi naomba watu wa Trans Nzoia, tunapoomboleza Philip na familia, tulie sisi tuliobaki. Nyinyi ni watoto wa watu kama watoto wengine. Tutatumika kivipi? Tutadhalilishwa kivipi? Tutatumiwa kivipi kuleta rabsha kwa matanga ili hali watoto wetu wanaumia na watoto wao wanakula vizuri?
Nataka tu kuambia kitu moja. Kuna serikali inaongozwa na Dr. William Ruto, na hiyo ametupatia jukumu la kuhakikisha kuna usalama Trans Nzoia. Huo mchezo ambayo umeanza kuwa Trans Nzoia, uwe kiongozi aina gani, cha cheo gani, hatutakubali uhatarishe maisha ya wananchi. Hivi karibuni tulikuwa na Waziri Kindiki na ametupatia clear instructions on what we are supposed to do. So nataka kuuliza, nianzie viongozi wa kisiasa, kwa sababu hao vijana wako hapa, kila mmoja anajua ako na kiongozi wake, na wauliza wazungumze na hao vijana, wajue kuna sheria, na ile siku utapatikana mkono mbaya na sheria, huyo kiongozi hatakuwa huko kukusaidia. Wacha nikueleze,
Naomba tusimame pamoja, mimi nitembee na Bisau na Ferdinand na wengine, na mimi niko tayari kutembea hii Trans Nzoia nyumba kwa nyumba, ward by ward, tukomboe Trans Nzoia irudi kwa mikono ya watu wa Trans Nzoia. Ama namna gani? Heshima si utumwa, kweli si kweli? Mtu analeta hapa siasa, anajipiga kifua. Miaka yake yote ya kisiasa, kazi yote alikuwa anafanya alikuwa kwa serikali, na hiyo miaka yote alikuwa anasema yes, hakuna siku alipinga. Nyinyi mnakumbuka William Ruto akiwa vice president, huyu jamaa alidharau Mheshimiwa William Ruto. Sasa hii president ni William Ruto, huyu ambaye anajaribu kudharau third in command 2032 atajionea kwa ma. Muko tayari kutembea na Papa wa Roma? Sitaki kupita hapo, lakini ni kuambia vijana, dalili ya mvua ni nini? Na mwenye macho haambiwi. Mumemuona kwa macho, mumemuona kwa vitendo, mumeona anavyozungumza. Na mtu anakuambia ukimuona nyoka usingoje meno, wewe ni kupiga kichwa na tumalizane, ama namna gani?
Trans Nzoia imekuwa kama hatukumaliza kura, ni kama tuko campaign. Ikiwa kuna mtu ako na uchaguzi wake, sisi kama nchi tunajua hakuna uchaguzi. So kitu nataka kusema ni kwamba tuachie wananchi nafasi wafanye shughuli zao za kila siku, na kama tumepewa jukumu kama viongozi, tuwaelekeze wananchi waweze kufanya shughuli zao za kila siku. So kwenda mbele, vijana wangu, ukupatikana mkono mbaya, pole sana.
Na hapa Trans Nzoia tumekaa hii miaka yote hatujaona vitu zinafanana kama ambazo tumeona leo. Tumekuwa na matanga mingi, hatujaona vurugu kama vurugu ambayo tumeona leo. So mimi nataka kuambia viongozi, people must stay in peace.
Na Bwana County Commissioner, nakushukuru kwa kutoa onyo ya kwamba regardless of the status of anybody previously and now, regardless of your future ambitions, ukileta fujo, you are just but a common criminal and you'll be dealt with as such, and you'll feel the full weight of the law as it is defined in our books.
And where there is no order, order will be brought by force, by fire. Tunataka watu waishi kwa amani. Hatuwezi kuwa tunashughulika national na nyumbani inakaa vile inakaa vibaya.
As supremacy battle pitting the Ford Kenya party leader and area governor George Natembeya took the center stage.
Na kwa heshima yangu, Philip alihairisha kuzika bibi yake Jumamosi iliyopita mpaka siku ya leo. Walikuwa wamepanga kuzika Jumatatu. Nilipowasili Jumapili, akaniambia Hocha, wacha upumzike kidogo, tutazika siku ingine. Wakaweka leo. Leo tumekuja hapa kuja kuhakikisha ya kwamba mtoto wetu anazikwa kwa heshima. Na mliona tulipoingia tumeketi hapa bila kitu chochote kufanyika. Wahubiri wametuhubiria, tumesikia neno la Mungu, na mimi nataka kuwaomba vile County Commissioner amesema, there should be no sacred cows popote nchi yetu. Hii Kenya ni nchi ya amani. For us to grow, tunahitaji amani na heshima kati ya wananchi. Tukitaka kugrow, tunataka tuheshimiane. Na tukija kwa matanga ni kuomboleza jamii iliyofiwa. Kuna watu wanaenda kwa matanga hata hawajui nani amekufa, wakifika huko wanaanza mambo yao. Hiyo lazima tutoe katika jamii zetu. Hapa Trans Nzoia, nyinyi vijana mnajua, mimi nimekaa hapa na nyinyi kwa miaka mingi. Wakati wa Wamalwa tukiunda serikali tuo tuna Kibaki, tumezunguka na Wamalwa hapa Trans Nzoia. Tumefanya kazi yetu pamoja. Kwa hivyo leo tukiwa hapa, mimi nataka kuwaomba, huyo ni seneta wetu, muendelee kunyamaza. Sisi tangu wakati ule tumezunguka hapa Trans Nzoia kwa matanga, kwa kampeni, kwa harusi, kwa urafiki, tukitembeleana kwa maboma. Mimi sijaona watu wakianza tabia ile inaendelea.
Kama viongozi tukuwe na heshima kidogo tu, tukuwe na nini? Heshima kidogo tu. Kwa sababu badala ya kutumia vijana vibaya, wacha vijana wako na vikundi wapatiwe pesa wafanye kazi. Hii mambo ya kudanganya vijana na mambo ya vurugu tuachane nayo. Tukuwe na nini? Heshima kidogo. Wakati ya siasa bado. Kwa sababu iko watu wamekusaizi wanajipiga, wameanza kuomba kiti ya 2027. Na wajasema ile mliwapatia wamefanya nini?
But area leaders accompanying the speaker came out guns blazing, being for the blood of the first-time governor. Natembeya has repeatedly vowed to oust Wetangula as the supreme leader of the Western region.
Huwa wanatoka 6:40 wanateremka kwa barabara hapa, gari inawachukulia hapa kwa gate. Huyo DJ aniwekee wimbo moja.
Hakuna noma, ni vijana wanajuana. Wote. Haya. Haya.
Sasa mimi nimefanya kazi ya afya mpaka kuna watu wamenionea wivu, wameanza kuleta nyenyenye. Lakini mimi nataka kuhakikishia ya kwamba mimi saa hii watu wameona vile napanga kazi yangu. Wale wezi walikuwa KEMSA, nimejua ndio wanasponsor maneno mengine. Wale watu walikuwa wanaiba NHIF ndio wanasponsor mambo mengine. Sasa saa hii ati mtu anasema vile nilisema tupunguze NHIF kutoka 500 hadi 300, ati nilifanya makosa. Ati vile nilisema wale wenye hawana pesa hawana kazi walipiwe na serikali, ati mimi nilifanya makosa. Hiyo nilifanya makosa kweli? So mimi ni kuwataka kuwaomba ya kwamba nyinyi mtulie. Mimi kama msichana wenyu niko gangari, nitapeleka afya mbele na mambo ya amani katika Trans Nzoia County, it will be a subject of discussion in the next cabinet.
Lakini nataka tutulie, hatutaki kuona hii tena. Ni aibu sana watu wa Trans Nzoia.
Philip ni kijana yetu. Philip tulimteua akawa MCA. Philip bado anafanya kazi na kila mtu. Na wakati aliniambia bibi yake amegongwa na basi na amekufa, nilikuwa safari ya kwenda London, kwenda kwa mkutano ya Commonwealth, kwenda kuzungumza House of Commons kwa niaba ya nchi za Afrika, anniversary ya 75 ya Jumuiya ya Madola. Na kwa heshima yangu, Philip alihairisha kuzika bibi yake Jumamosi iliyopita mpaka siku ya leo. Walikuwa wamepanga kuzika Jumatatu. Nilipowasili Jumapili, akaniambia Hocha, wacha upumzike kidogo, tutazika siku ingine. Wakaweka leo. Leo tumekuja hapa kuja kuhakikisha ya kwamba mtoto wetu anazikwa kwa heshima. Na mliona tulipoingia tumeketi hapa bila kitu chochote kufanyika. Wahubiri wametuhubiria, tumesikia neno la Mungu. Na mimi nataka kuwaomba vile County Commissioner amesema, there should be no sacred cows popote nchi yetu. Hii Kenya ni nchi ya amani. For us to grow, tunahitaji amani na heshima kati ya wananchi. Tukitaka kugrow, tunataka tuheshimiane. Na tukija kwa matanga ni kuomboleza jamii iliyofiwa. Kuna watu wanaenda kwa matanga hata hawajui nani amekufa, wakifika huko wanaanza mambo yao. Hiyo lazima tutoe katika jamii zetu. Hapa Trans Nzoia, nyinyi vijana mnajua, mimi nimekaa hapa na nyinyi kwa miaka mingi. Wakati wa Wamalwa tukiunda serikali 202 na Kibaki, tumezunguka na Wamalwa hapa Trans Nzoia. Tumefanya kazi yetu pamoja. Kwa hivyo leo tukiwa hapa, mimi nataka kuwaomba, huyo ni seneta wetu, muendelee kunyamaza. Sisi tangu wakati ule tumezunguka hapa Trans Nzoia kwa matanga, kwa kampeni, kwa harusi, kwa urafiki, tukitembeleana kwa maboma. Mimi sijaona watu wakianza tabia ile inaendelea.
Huo mchezo ambayo umeanza kuwa Trans Nzoia, uwe kiongozi aina gani, cha cheo gani, hatutakubali uhatarishe maisha ya wananchi. Hivi karibuni tulikuwa na Waziri Kindiki na ametupatia clear instructions on what we are supposed to do. So nataka kuuliza, nianzie viongozi wa kisiasa, kwa sababu hao vijana wako hapa, kila mmoja anajua ako na kiongozi wake, na wauliza wazungumze na hao vijana, wajue kuna sheria, na ile siku utapatikana mkono mbaya na sheria, huyo kiongozi hatakuwa huko kukusaidia. Wacha nikueleze, Tena niseme hivi, Trans Nzoia imekuwa kama hatukumaliza kura, ni kama tuko kampeni. Ikiwa kuna mtu ako na uchaguzi wake, sisi kama nchi tunajua hakuna uchaguzi. So kitu nataka kusema ni kwamba tuachie wananchi nafasi wafanye shughuli zao za kila siku, na kama tumepewa jukumu kama viongozi tuwaelekeze wananchi waweze kufanya shughuli zao za kila siku. So kwenda mbele, vijana wangu, ukupatikana mkono mbaya, pole sana.
Ndio mimi naomba watu wa Trans Nzoia, tunapoomboleza Philip na familia, tulie sisi tuliobaki. Nyinyi ni watoto wa watu kama watoto wengine. Tutatumika kivipi? Tutadhalilishwa kivipi? Tutatumiwa kivipi kuleta rabsha kwa matanga ili hali watoto wetu wanaumia na watoto wao wanakula vizuri? Naomba tusimame pamoja. Mimi nitembee na Bisau na Ferdinand na wengine. Na mimi niko tayari kutembea hii Trans Nzoia nyumba kwa nyumba, ward by ward, tukomboe Trans Nzoia irudi kwa mikono ya watu wa Trans Nzoia. Ama namna gani? Heshima si utumwa, kweli si kweli? Mtu analeta hapa siasa, anajipiga kifua. Miaka yake yote ya kisiasa, kazi yote alikuwa anafanya alikuwa kwa serikali, na hiyo miaka yote alikuwa anasema yes, hakuna siku alipinga. Nyinyi mnakumbuka William Ruto akiwa vice president, huyu jamaa alidharau Mheshimiwa William Ruto. Sasa hii president ni William Ruto. Huyu ambaye anajaribu kudharau third in command 2032 atajionea kwa ma. Muko tayari kutembea na Papa wa Roma? Sitaki kupita hapo, lakini ni kuambia vijana, dalili ya mvua ni nini? Na mwenye macho haambiwi. Mumemuona kwa macho, mumemuona kwa vitendo, mumeona anavyozungumza, na mtu anakuambia ukimuona nyoka usingoje meno. Wewe ni kupiga kichwa na tumalizane, ama namna gani? Mheshimiwa Papa wa Roma.
Na hapa Trans Nzoia tumekaa hii miaka yote hatujaona vitu zinafanana kama ambazo tumeona leo. Tumekuwa na matanga mingi, hatujaona vurugu kama vurugu ambayo tumeona leo. So mimi nataka kuambia viongozi, people must stay in peace. And where there is no order, order will be brought by force, by fire. Tunataka watu waishi kwa amani. Hatuwezi kuwa tunashughulika national na nyumbani inakaa vile inakaa vibaya. So mimi kama mtoto wenu nitahakikisha hapa nyumbani kunakuwa peaceful.
Muendelee kunyamaza.